Mwigizaji kutoka nchini Tanzania Nana Dolls amejitokeza na kumjibu aliyekuwa mpenzi wake mbunge wa Kasarani na mkurugenzi mkuu mtendaji wa SportPesa Ronald Karauri. Nana Dolls kupitia Insta story yake ameweza kueleza mambo mengi sana, ikiwemo kuthibitisha kwamba ni kweli yeye na mwanaume wake huyo hawako pamoja kwa sasa na wala sio kiki, kwa sababu siku chache zilizopita Bwana Karauri alijitokeza kwenye social media na kueleza kwamba yeye na Nana Dolls hawako pamoja, na sababu kubwa ambayo imepelekea kuachana ni kwamba Nana Dolls alikuwa anajihusisha kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, hivyo kwa upande wake akaamua kumove na kufanya maisha yake mengine. Lakini sasa Bwana Karauri aliumia sana kumwona mrembo huyo akiendelea kutengeneza mazingira ya kuonekana kama vile bado wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nitakusomea kitu ambacho alikiandika Ronald Karauri kupitia Insta story yake hapo. Sasa nataka nikuambie kitu ambacho Nana Dolls amekiandika kupitia Insta story yake, akielezea kwamba ni kweli wameachana, lakini si kweli kwamba wameachana kwa sababu ya usaliti, ila kutokana na drama za mwanamke ambaye amezaa na bosi huyo wa SportPesa Bwana Ronald Karauri. So ukiachilia mbali mke alikuwa mke wake Ronald Karauri ambaye Nana Dolls ndo alimpokea kijiti, Bwana Karauri alikuwa ana mwanamke mwingine tena ambaye amezaa naye hapa, kwa mujibu wa Nana Dolls anajaribu kusema. Sasa Nana anasema kwamba drama za baby mama huyo ndio zimesababisha wawili hao kuachana, wala sio swala zima la usaliti. Of course Nana Dolls ametumia lugha ya Kiingereza katika kuelezea hili. Nataka nikusomee kitu ambacho Nana Dolls amekiandika kupitia Insta story yake kutokana na situation hiyo. Kwanza Nana Dolls ameandika, my official and last statement. Namba 1, it's true we are not together anymore, sio kiki. Namba 2, the reason of our breakup is not infidelity, cause I have never cheated on him and he knows. The reason of our breakup is his another baby mama, not the wife of who I wasn't aware of until of last year, November, and it has been roller coaster since then, cause he admitted to her that he was in love with me and she accepted coexistence. After Mange exposed me, it's when she started fighting me so she can have him all by herself. Yani hapa anasema kwamba huyu mwanamke alikuja kugundua kwamba Bwana Karauri anatembea na Nana Dolls. Baada ya Mange kuja kuexpose, hapo mwanzoni mwanamke huyu alikubali kwamba tupo wawili, kila mtu apambane na jambo lake, apambane na upande wake. Sasa baadaye Mange alipokuja kuexpose, huyu mwanamke akawa na fight ili aweze kujimilikisha Bwana Karauri yeye peke yake, asishare na nani, na Nana Dolls. Nana Dolls anaendelea kwa kuandika, real life happens offline, what you see in social media it's just nothing. Hapa anamaanisha kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vinatokea, mambo ya kwenye social media usiyafuate sana. Nana Dolls anaendelea kuandika, he was full aware of each and every post that I had posted on social medias. I have never recorded him behind his back. I never posted him to chase crowd. I was doing it cause I was in love with him and couldn't control myself. Hapa nasema kwamba yeye hajawahi kumrekodi video yoyote kama zile video ambazo zilivuja kipindi fulani, kwa sababu anajua kwamba yeye alimpenda sana mwanaume wake. Nana Dolls anaendelea kwa kuandika, I know he is leader and servant of the people, so my post came off as he was not supposed to behave that way, but come on guys, he is human being and at home he is a husband, a boyfriend, just like any other man, just a man in love. If your man doesn't behave like that with you, then he does it with someone else. Y'all can't blame him for that. Umeelewa? Anaendelea kuandika kwamba his statement came off as I cheated and kinganga, but Ronald, come on, you know we got back together after everything until Dubai, so please tusifaidishe public. I still believe this is not like you. I'm still in shock that you did this. Anaendelea kuandika, lastly, I'm not here to call him out 'cause I still love this man a lot and I'm still not sure if he did this by himself. I highly doubt that it happened under the influence of my co-wife, but still It's his page, so there is consequences by him reaching out to all the bloggers. I take it as he wanted to humiliate me publicly for no good reason, so he should write a public apology and send it to all bloggers as he did in the first place. Kwa hapa namaanisha kwamba yeye bado anampenda sana mwanaume wake na aamini kama kuna muda aamini kwamba yeye amefanya kwa influence yake mwenyewe, anaamini kuna mtu nyuma. Yani sasa sijui anamtaja huyu baby mama wake Bwana Karauri, na anasema kwamba Bwana Karauri alikuwa anawatumia ujumbe ule ambao alikuwa ameuandika Insta story pale, anawatumia bloggers ili waweze kupandisha jambo li trend. Na Nana Dolls kuishia hapo, akamalizia kwa kuandika kwamba I'm not looking for sympathy and I'm not a victim in this situation. Yani hataki huruma ya jamii wala nini. And I don't mind being the villain too as long as I can sleep peaceful. Akamalizia kuandika kwamba to my supporters, I wish I could take a break from social media as many of you suggest, but unfortunately I can't. I have contracts and this is where I make a living. Hapa inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanamshauri kwamba hawezi kutake break kwenye social media, lakini anasema kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu kuna mikataba ya watu ambao wanafanyia matangazo na vitu vingine. As you know, yeye ni influencer. To those who said I should be quiet, we both how hard that can be. As long as I'm alive, I'll defend myself when it's necessary. So Nana Dolls amemaliza ujumbe wake kwa staili hiyo kwamba yeye hawezi kunyamaza kimya kwa sababu anaona kuna vitu ambavyo vinaendelea sio sahihi kwa upande wake. Nataka nikusomee kidogo kitu ambacho aliwahi kukiandika huyu mwanaume ambaye aliwahi kudate na Nana Dolls, ex wa Nana Dolls anayefahamika kwa jina Ronald Karauri. Ronald aliandika kwamba now I need something to be clear about me and Nasma because she keeps posting. I ended my relationship with her in April when I saw she was seeing other men. I have seen her post, and at first I didn't mind so much because I thought she needed to heal with everything that was going on. But now she keeps posting, calling me her husband, creating these impressions that we are still together. And I realize this might be intentionally for her to mislead people. That is why I need this to be made very clear. As we speak, she has traveled to Kigali, going back to Dar on the 15th, and from her post, she has created the impression we were still together. So people might assume that she is with me. So please help me to make this clear to everyone that I'm not together with her, not even talking to her, and she knows that very well. She needs to stop. So ulikuwa ni ujumbe wa katazo kutoka kwa Bwana Ronald Karauri akiwatumia bloggers kwamba bana, mwambieni huyo mrembo aache kutumia nafasi yangu, kutumia kwamba yuko na mimi wakati hayuko na mimi, yuko na hang na mwanaume mwingine. So it is what it is. Na Nana Dolls ameweza kumjibu, pengine Ronald Karauri atakuja kurudi tena upya kuelezea kwa undani what happened. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Thank you.